السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه.
Samahani kidogo, funguo baba, sehemu kwa kusoma maana sikijui vizuri hicho.
آمنت بالله وكفرت بالجبت والطاغوت، واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله السميع العليم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونستغيثه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم لا تعذبنا بذنوبنا ولا تعذبنا بما فعل السفهاء منا ولا تخزنا يوم القيامة ولا تعاملنا بما يليق بنا وعاملنا بما تليق بنا، إنك غفور رحيم جواد كريم. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن حبيبنا وعظيمنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب الضلال، ونعوذ بك من أن نكون من أصحاب البدع والنار يا رب. اللهم يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا، زدنا علما وارزقنا فهما، وعلمنا علما نافعا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرابع يعني أن إدراك الخلق محدودة بما ممكنه الله تعالى من إدراكه. Sahihi
Hapo tuendelee mbele kidogo, mara kumi kama tunaanza kusoma.
kwenye aya, si ndio?
Tuendelee.
Tusabbihu lahu samawatu sab'i wal ardu, asema Allah subhanahu wa ta'ala, vinamsabihi vyote, vinaleta tasbihi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, vyote vinamsabihi Allah. Na likitumika neno tasbihi halina maana ya subhanallahi peke yake, eh? Likitumika neno tasbihi halina maana ya subhanallahi peke yake. Vyote vinamsabihi, vinamtukuza, vinamshukuru, vinamsifu, eh? Mbingu saba, wal ardhu, na ardhi saba zote, waman fihinna, Na vile vilivyokuwemo ndani ya hivyo vyote. Akisema vyote bimaana yote. Na wanasema katika kaida za kisheria, lianna almustaghraqi huwa almustathna, yule mzamishaji wa vitu ndiye anayetakiwa kuvua, sio amezamisha mwingine kuvua akavua mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wal asri innal insana lafi khusri. Hapa amewazamisha insan wote, tunaelewana? Wametolewa hao waliotolewa, jamii yote ya insan lafi khusri, lianna al-insan ismu al-ma'rifa listighraqi al-jinsiyya, ni jina lenye kujulikanwa ambalo linazamisha kila jinsia ya hicho kilichotajwa. Illa alladhina amanu, kisha mbele akavua mwenyewe. Tunaelewana sijui eh? Yeye ndo kazamisha insi wote wako hasarani, kisha akavua watakaokuwa na sifa maalum kama hizo. Kwa hiyo asizamishe mwingine kisheria akavua mwingine. Tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha, Allah anasema upepo ulipokuja uliangamiza kila kitu kwa amri ya Mola wake. Fa asbahu la yura, ikafika asubuhi wakafikia mahala pakawa hapaonekani chochote, hakionekani chochote illa masakinahum, akavua isipokuwa makazi yao, lakini watu walikuwa hawapo. Kwa hiyo tusiwe na tabia kwamba Mtume amelizamisha jambo lote halifai, kisha wewe ukaja ukapata ujasiri wa kuvua ila hiki, au Allah amelizamisha jambo lote halifai, kisha wewe ukaja ukapata ujasiri wa kuvua ila hiki. Ni lazima kupatikane dalili ya uhakika ndiyo unaweza ukavua. Tunafahamiana? Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kulla bid'atin dhalala, amezamisha bidaa zote ni dhalala. Sasa usipate ujasiri wa kuja ukavua isipokuwa bidaa hii. Tunaelewana? Mpaka upate dalili ya uhakika, sio dalili ya kishubuha shubuha tu ukachomeka huku ukachomeka huku, manake manake manake. Ukenda ukivua uwe na dalili ya uhakika, kwa sababu ni jambo lililokuwa kubwa, halitakiwi. Kwa kuwa haifai kuvua jambo lolote lile. Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu akasema kwamba kullu bid'atin dalala, kila bidaa itakuwa ni upotefu. Wa in raaha nasu hasana, hata kama watu wataiona ni nzuri, madhali ni bidaa itakuwa ni upotevu. Kwa hiyo tusipende kwamba Allah amelizamisha jambo lote, jinsia ya jambo lote, au Mtume amezamisha jinsia ya jambo lote, kisha sisi tukapata ujasiri wa kwenda kutoa isipokuwa hiki. Tusiwe hivyo. Na akizungumza akazamisha vyote kisha akavua baadhi ya vingine, usije ukavirudisha vile vile ukasema na hivi vyote havifai. Hicho kitu hakikubaliki kisheria, ni kumpinga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah amesema hakuna chochote vilivyo mbinguni, mbingu na ardhi, na vilivyo katika mbingu na ardhi, vyote vinamsabihi Allah. Usije ukasema mchanga lakini haumo, wavua sasa wewe. Tunaelewana? Usije ukasema sisimizi hawamo, unavua sasa wewe. Subiri avue mwenyewe, sio sisi. Wa in min shay'in, sasa anatia taukidi sasa, anatia taukidi sasa, na hakuna na hivyo vingine vyote vilivyobakia, illa yusabbihu bihamdihi, isipokuwa vinamtakasa, vinamsifu Allah kwa utukufu wake. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi hamuelewi tasbihi zake. Vingine akavitaja, wayusabbihu ar-ra'du bihamdihi walmalaikatu min khifatihi. Radi inaleta tasbihi, sio inapiga makelele tu, ile inaleta tasbihi.
Hakuna kitu chochote utakachokiona wewe na usichokiona, unachokijua na usichokijua, ila kitu hicho kinamsifu Allah, kinamdhikiri Allah, kinamtaja Allah. Tuliokuwa wavivu ni sisi tu wanadamu. Sisi ni wavivu sana. Hata wenzetu majini wanatushinda. Majini wanafanya dhikri kuliko sisi wanadamu. Majini wanafanya ibada kuliko sisi wanadamu. Unaweza ukasema mbona wanapigisha watu makelele? Au sio? Yule huwa si jini tena, yule ni sheitani. Kuna jini mbali na kuna sheitani mbali. Na wanaopigisha watu makelele, tukifanya hesabu kati ya wanadamu na majini, tutagundua kwamba wanadamu ni wengi zaidi kuliko majini. Wanaopigisha watu makelele, wanaosumbua watu mitaani, wanaoibia watu pesa zao, tutawagundua wanadamu wengi zaidi kuliko majini. Tutagundua hivyo. Kwa sababu jini kama jini kikawaida anakuwa haasi tu ovyo ovyo mpaka alazimishwe na mwanadamu. Na ndio maana ukiingia katika utaratibu huu wa kuwashughulikia hawa majini, watakwambia kwamba mimi kanileta fulani, mimi kanileta fulani, mimi kanileta fulani. Na wakati mwingine wanafanya mambo hawa waletaji wapelekaji, wanafanya mambo yakalazimisha huyu jini lazima atii. Hakuna jinsi. Kwa sababu kila jini na hawasi yake aliyowekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukishakufuru tu we mwanadamu, basi ile kufuru uliyoifanya, kuna jini special kufuru hiyo lazima itamlazimisha akafanya hiyo kazi yako. Sasa nani mbaya? Wa in min shay'in, hakuna chochote katika ardhi unachokijua wewe isipokuwa kinafanya tasbihi, lakini sisi hatujui tasbihi zao. Ukitoka hapo miti hiyo inafanya tasbihi, majumba yanafanya tasbihi, kila unachokiona kinafanya tasbihi, lakini sisi hatujui tasbihi zao, hatufahamu. Na si ajabu kwamba hatufahamu, si ajabu. Wa hakadha ashayatin, hivyo hivyo mashetani, waljinni na jinni. Unaona amebagua Ashayatin waljinni, shetani na jinni. Sisi tunavyojua kwamba shetani ndio huyo huyo jini, majini wote mashetani, si ndio? Si hivyo. Hata wao majini kuna wengine wenye wana misimamo, wanajua kwamba wanadamu wote mashetani, kama sisi tunavyojua kwamba majini wote mashetani. Na wao wako wenye misimamo kama yetu sisi. Kuna jini mbali na shetani mbali. Shetani atakuwa ama ni jini au atakuwa ni mwanadamu au atakuwa mazingira, kwa sababu shetani ni kitu chochote chenye kuharibu. Tunafahamiana eh? Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha staikadha ahadukum, atakapoamka mmoja wenu, falyanthur thalatha, na apenge mara tatu. Ile ukiamka tu kutoka usingizini, penga pua yako pia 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 mara tatu, na huku pia pia mara tatu. Kwa nini unafanya hivyo? Fa inna shaytana yabitu fi haishumihi, kwa sababu sheitani analala kwenye milingati ya pua, hapa ndo anapolala. Maulama wametofautiana kuhusu shetani huyu. Wengine wakasema shetani huyu shetani analala hapa, wengine wakasema si shetani huyu, ni shetani wa mazingira. Shetani wa mazingira ni yupi? Shetani wa mazingira, nyumba zetu, kama mfano nyumba zetu hizi, napigia mfano yangu mia Juu hakuna hiyo ndude yaitwaje sijui, ndio hivyo hivyo, kila mmoja itajinale, hakuna. Tunafahamiana eh? Sasa miti yote ishaliwa nkuku, sijui panya, sijui nani, nchwa. Usiku sasa umelala wewe, unga unapukutika. Nafahamiana? Unakwenda wapi? Kwenye pua. Tupo. Huyu ni shetani. Au Kwa wao zamani walikuwa wanalala na zile taa zile za si vibatari vile vya nini vile vya kisahani vile ndio walivyokuwa wanatumia zaidi. Vile vinatoa moshi. Vile vinatoa moshi. Hata uiweke kule lazima moshi ukiamka asubuhi uko wapi? Falyanthir thalatha, apenge kwanza itoke hii, kwa sababu pumzi ya nguvu unayoitumia ukiwa usingizini ni tofauti na unapoitumia ukiwa uko macho. Ukiamka una nguvu zaidi kuliko ukiwa umelala. Na ndiyo maana watu wengine wakilala wanakoroma, kwa sababu anahitaji zile pumzi zitoke kwa nguvu, lakini hazitoki. Inasema la koroma hili ndo kawaida. Huyo pia ni sheitani. Sasa ukishamka pale ukiwa hukupenga, inawezekana ukavuta kwa nguvu kenda kwenye ubongo ikakusumbua, na maziwa huna. Wa hakadha shayatin wal jinni, hivyo hivyo mashaitani na majini, yasauna fil ardhi, yana wanatembea ardhini, dhahaban wa iyaban, wanakwenda na kurudi. Tunapishana nao humo. Hao wengine wanaopishana nao wengine wote sio kafiri watu wa jamani Maana mtu mwingine anaweza kumfuata mpaka ukisema hebu ngoja nimfuate mpaka huyu nimjue kwao huyu. Watu wote hawa watu. Mwisho wa siku usijue kwao ni wapi. Ushawahi kujaribu kitu kama hicho? Siku moja nitakuja kukwambieni hapa asubuhi mkiamka siku moja mubaki humu msikitini. Kuna dua usome kwa siku hiyo, alafu utoke hapo barabarani ukakae. Utaona baadhi ya watu na itakupitikia kwamba huyu nina wasiwasi naye, mfate huyo. Useme nataka kujua kwao. Wewe akisimama dukani nawe simama. Akitembea nawe tembea. Mfuate nyuma tu wewe. Unaelewana sijui? Hutajua kwao wala hutajua anapokaa. Kitakachotokea utakiona wewe huko. Wanatembea na wanarudi. Wanatumia umo madukani kama tunavyotumia sisi. Maana tufikira zetu sisi kwamba majini wao wanakula asali na halua na ndizi mbivu, nafahamiana wafenja na mkate wa gae au wakumua bumunda, wafenja wafilie mbali njaa. Ndio tunavyojidanganya tena, mtu ati nataka shano mjana mkubwa enda tafutiwa sijui na sinia yeko hapo ati ndio chakula chake hicho. Alikudanganya nani wewe? Unajidanganya bure. Mwingine ndo kachukua hicho kaeka juu ya dari huko. Ati jini wake afanye nini? Ale alikwambia nani jini wako anataka wanakula wali na pilau na nyama. Wengine wanajidanganya sijui majini wanakunywa damu. Jini anakunywa damu sawa sawa na mwanadamu anayekunywa pombe tu basi na kuvuta unga. Ashasi. Jini aliyekuwa ni Muislamu, aliyekuwa anamwogopa Allah, hawezi kunywa damu wala hawezi kula vitu vya ajabu ajabu. Tabia zao kama sisi. Wanakwenda wanarudi. Wakadi hadharatul jinnu, na anasema walihudhuria majini ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kwa mtume sallallahu alaihi wasallama, wastama'u alqira'atihi, wakasikiliza kisomo chake, wa ansatu, tena wakanyamaza kimya. Ukisema unawekwa chini, we kimya. Msikii mtume anasoma Qur'an, msikii mtume anafanya darsa. Allah mwenyewe amerekodi Wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinn yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Wamesifiwa, wametulia kabisa, wamenyamaza kabisa.
Na wakitoka pale wanakwenda wanaambia na wenzao. Sisi tukitoka hapa tunamwambia nani? Mtu mmoja mmoja sana anayetoka hapa kisha akaenda kama mwingine, bwana kuna moja mbili tatu bwana, kuna moja mbili tatu bwana. Moja mmoja sana. Bwana kule kuna darasa msikitini bwana, hebu twende ukasikilize kidogo. Mmoja mmoja. Falamma wallau ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaba unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi. Wanawaambia wenzao, sisi hatufanyi hiyo kazi, sisi kazi yetu ubishi. Ukute pahali watu wabishana na wewe ushangie, ni haramu halali, basi inakuhusu nini haramu na halali wewe? Kuna watu hawaswali humo mitaani, na wakati wengine wakati ni watu wako wa karibu. Hebu nenda kazungumze na hawa waje waswali. Unakwenda kupigishana kelele, hiyo bid'a, sunna. Mambo gani hayo? Upuuzi moja kwa moja. Hebu kamtafutie aliyekuwa haendi msikitini, umkamate, umpeleke msikitini. Lianna al-ajri alfa'ili mithla ma dalla alayhi, ujira wa mtu atakayefanya jambo ni sawasawa na mtu aliyemuonyesha. Kimchukua mtu kampeleka msikitini, akasimama msikitini, akafanya ibada, atakachokipata na unafanya nini? Hakutosha mtu mmoja kukupeleka janna, sema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakutosha. Unakwenda kufanya ubishani kwa mambo yaliokuwa hayana maana bwana, wala huyajui. Hebu nenda kamwambia mtu kitu unachokifahamu. Wanakwenda na wanarudi, wanahudhuria mpaka madarasa hizi tunazosomesha hizi, wanahudhuria hizi. Hapa tulipo wamo. Unaweza ukasema mbona hatuwaoni? Wawallau ila qaumihim mundhirin, wakatoka pale wanakwenda kuwaambia wenzao, kwenda kuwaonya wenzao. Wakitoka hapa wanakwenda kuwaonya watoto wao, wanakwenda kuwaonya majirani zao, wanafanya dawa. Wakitoka hapa siku nyingine wanamkamata mkono, wanamwambia twende na wewe mwenyewe ukasikilize. Wanafanya hiyo kazi. Na wengine wanafika mahala wanashindwa kujizuia. Wengine wanafika mahala wanashindwa kujizuia, anakuja anakuambia bwana, mimi mwanafunzi wako bwana, lakini mimi si mwanadamu. Hebu fanya hiyo kazi uone. Nasema nitakimbia. Anakwambia kabisa, mimi ni mwanafunzi wako lakini sio mwanadamu. Anashindwa kujizuia. Lakini anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma hadha, pamoja na yote hayo, fahum mahjubuna anna, wamestiriwa. Wamestiriwa, hatuwaoni sisi, wanatuona wao, sisi hatuwaoni. Mahjubuna anna, wamefichwa. Allah anaijua mwenyewe hikma ya kuwaficha. Inasema wamefichwa kwa sababu wana sura mbaya, au sio? Aliyekwambia nani kama majini wana sura mbaya? Hata kama ana sura mbaya anaweza kujigeuza akaja kama mtu wa kawaida. Wamefichwa tu makusudi. Hebu tupige mfano, sisi tuliokuwemo msikitini humu tunajuana na tunahesabiana, si ndio? Ghafla tukaja tukaona msikiti umejaa watu, hatujui wametokea wapi. Hata kama mtu wamejaa watu mpaka nje kule kumejaa. Wewe utakaa? Huwezi kukaa. Muna mijitu mingine mirefu, maana majini wengine warefu sana, wengine vifupi, hata pamoja na kwamba na sisi wako wafupi, lakini wao wafupi zaidi. Kwa hiyo utakimbia. Kwa hiyo usizingatie maumbile mabaya, wana maumbile kama sisi, na sisi wengine wako wazuri, wengine wabaya, si ndio? Au hakuna binadamu mbaya?
Wako binadamu wabaya na wanafanya mashindani. Remi akatokea mtu wa pili akasema kaonewa kwenye mashindano ya watu wabaya. Kwa hiyo wako wabaya na wenyewe wanajijua kwamba mie mbaya. Naoni hivyo hivyo. Wanaweza kujibadilisha katika maumbile tofauti tofauti. Anaweza kujibadilisha kama hii nyumba hii, ukaona nyumba hii, kumbe ni yeye. Anaweza kujibadilisha akawa chatu, kumbe ni yeye. Na ndio maana imezuiwa kwa mtu ambaye anafanya dawa kwa majini asiwaone, haitakiwi kuona. Mwingine anasikwenda kwa mtu ambia, mimi natibu lakini siwaoni majini, nataka niwaone. Ukiona itakushinda kazi au utakufa. Kazi itakushinda, utakimbia na hutafanya tena au utakufa. Wakati mwingine wewe umejitoa hapa mwenyewe kushajikaza, nitapiga rukia yangu hii kul huwallahu zangu 41, si ndio eh? Ukifika unamkuta nyoka kajaa kama humu msikitini. Ukijiuliza kwa macho ya kawaida na fikra za kibinadamu za kawaida, ataondoka kwa kul huwallahu 41 huyu? Utasoma rukia? Nyoka aloja humu msikitini, wewe utamsomea rukia tena? Utakimbia tu. Hutakiwi kuwaona. Allah kawaficha maksudi kwa sababu ni viumbe ambao wana uwezo wa kujibadilisha maumbile watakayo, na wakati mwingine ni viumbe waliokuwa wanapenda sana maskhara. Wakati mwingine anafanya masiara tu hivyo, wafikiri ndio ana malengo ya kukusumbua. Anafanya mchezo tu, masiara masiara kidogo. Sasa ukifanya masiara pindu, akifanya kweli labda akakutokea tu hapo akajifanya mrefu, nakuta jitu refu kweli kweli, unapata shida, si ndio eh? Yanakutania tu. Hata sisi tunataniana. Unaweza ukamkuta mtu ukizani kizani kidogo ukaanza kumfanyia hivi, wamtania lakini mara utasoma azana kama babu yangu Mwalimu Msenga alisoma azana alipotishwa nduguye Mbondi, alivaa yale mangongoti yale makubwa na kanzu kubwa, alafu akakaa sehemu ambayo hapana nyumba, akawasha moto juu wa mwenge ule akamwekea hivi. Babu alisoma adhana, Allahu akbar, Allahu akbar. Kila akisoma adhana mwenge unamwendea mbio. Anakuwa anakutania. Sasa wakati mwingine ukubali kutaniwa, wanakutania tu. Basi atakutaniwa wewe unapiga makelele, rafiki yangu unaogopa. Nimeona jitu kubwa, nimeona jitu. Hebu tulia wewe, jitu kubwa limekufanya nini? Limekufanya nini? Si umeliona tu halafu limeondoka. Chani uoga bwana. Unaweza ukasema na wewe haja kukuta tu. Mimi ashanikuta sana. Uoga ni miongoni mwa maeneo na ni miongoni mwa milango ambayo shetani ametengeneza kupita katika mwili wa mwanadamu. Uoga sana. Ukiogopa sana, shetani anatengeneza mazingira atapita kwenye mwili wako. Ndivyo alivyo. Kwa hiyo wanasema wanakwenda na wanarudi, wamehudhuria mpaka darsa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Baadhi ya riwaya zinasema kwamba siku moja alikwenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, wewe ni mtume wa wanadamu tu au ni mtume mpaka majini? Akamwambia mimi ni mtume wa vitu vyote. Akamwambia basi sisi tunahitaji darsa, kwa sababu uje kutupa darsa, tunahitaji time fulani uje pale fulani utupe darsa. Na kweli mtume alikwenda akafanya darsa na wakamsikiliza. Alipotoka pale wakaenda wakamwambia wenzao. Na siku ya pili alipopita Mtume sallam alipita na Umar bin al-Khattab akamwambia, ya Umar, hapa jana nilikuwa na darsa na viumbe wasiokuwa wanadamu hapa. Na Umar alipoangalia yale mazingira akaona kweli kuna athari kwamba kuna watu walikuwa wamekaa. Tunafahamiana eh? Wama hadha fahum mahjubuna anna wa fi dhalika yakulu Allah ta'ala, na katika anasema Allah, ya bani Adam, ewe mwanadamu, la yaftinannakum shaytanu, asikufanyeni fitna wana shetani. Anatuambia sisi watoto wa Adamu kwamba shetani asije akakugombanisheni, akakufitinisheni.
Mukagombana na Allah. Shetani yeye anapokuja kukufitinisha, anakufitinisha wewe na Allah ili usipatane naye akakuadhibu, apate mwenziwe wa kuadhibiwa, shirikiane katika adhabu. Ndio malengo ya shetani. Kwa hiyo msikubali. Kama akhraja abawaikum minal janna, kama ambavyo shetani alifanya fitna akamfitinisha baba yetu Adamu, wakagombana na Allah, akamkera Allah, Allah akakasirika, akatolewa katika janna. Alichokifanya, yanziu anhuma libasahuma, aliwavua nguo, liyuriyahuma sawatihima, ili wapate kuona nyuchi zao, kuwaonyesha zile nyuchi zao zilivyo, kitu ambacho katika mazingira yetu sisi ndo amefanikiwa haswa kutuvua nguo ili tuonane nyuchi zetu, na amezivua na tunaonana. Hakuna wanawake wala wanaume, sote hatuvai nguo. Hao ndugu zetu wametuzidi kidogo tu hao, lakini wanaume ni hivyo hivyo. Mwanamume anavaa nguo imembana mpaka inaonekana sehemu zake za siri, mikato ya sehemu zake za siri inaonekana. Yeye ni mwanamume. Unaweza kusema lakini mwanamume ati aliyekwambia nani kwamba mwanamume ameruhusiwa kujibana? Chochote kilichozuiwa kuonekanwa ngozi yake na kukionyesha kwa ishara ni haramu. Chochote kile ambacho kimeonekanwa, kimeharamishwa kuonekanwa ile ngozi na kukibana ukakionyesha kwa ishara ni haramu. Mwanamke imeharamishwa kuonekana viungo vyake, kwa hiyo kuvibana akavionyesha kwa ishara, ngozi itakuwa haionekani Lakini ishara inafanya nini? Inaonekana, ni haramu. Na mwanamme ni hivyo hivyo, ni haramu. Sasa leo tumevuliwa nguo sote, mpaka maustadhi pia unamkuta mtu kavaa kanzu, kati ya kanzu imekaibana hapa, kabana hapa, na wanaume wanatoa shepu za kanzu leo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Au tembea ustadhi kiuno cha cheza, lakini yeye mwanamume. Kwa hiyo mwanamume hakuna tatizo, tatizo lipo na unakwenda uchi na Allah anakulani, na we umo mule mule katika kasiati na ariyati, waliovaa wakiwa wako uchi. Ikiwa huwezi wewe ukazivua nguo ukaenda makalio wazi, huwezi, basi pia unatakiwa usiweze kuyabana makalio yako watu wakayaona. Vyote ni haramu. Sasa kuweni makini naye sana, kwa sababu huyu jamaa amechukua ahadi na ahadi yake anataka lazima itimize, aitimize. Kwa hiyo jitahidini sana katika hilo, na tunatakiwa kujitahidi kwetu kote ili tufanikiwe, lazima tuishi maisha aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila kitu: kula kwetu, kuvaa kwetu, kulala kwetu, kutembea kwetu, kila kitu hakikisha unafuata taratibu ulizofundishwa na Mtume kwa vitendo na dua. Hiyo ndo silaha, hakuna nyingine. Usije ukajidanganya kabisa, kwa sababu huyu jamaa alivyotengenezwa na Allah, ametengenezwa katika mazingira magumu. Innahu yarakum huwa, yeye anakuoneni nyinyi, wa qabiluhu, na mnakutana naye, min haithu la tarawnahum, lakini nyinyi hamumuoni. Tunaelewana eh? Nyinyi hamumuoni. Sasa adui Allah amemtaja kuwa ni adui. Adui usiyemuona ni mbaya kuliko adui unayemuona. Adui unayemuona, unamuona yule pale anakuja na silaha aliyokuwa nayo unaiona, ana kisu yule, ana hichi yule, lakini adui aliyokuwa humuoni na silaha yake utaiona? Huioni. Kwa hiyo tusijidanganyi, hatuna uwezo wa kupambana naye huyu jamaa.
kinyume na kuishi mazingira aliyotufundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na yule ambaye atafata hizo taratibu, basi shetani atakuwa mbali naye. Yule ambaye ataacha hizo taratibu, shetani atakuwa karibu naye. Na ndio Allah ahadi yake alipoiweka anasema, inna ja'alna shayatina awliyaa, sisi tumewafanya mashetani watakuwa pamoja, watakuwa ndo wasimamizi wao, watakuwa wanafanya wanavyotaka. Lilladhina, wale ambao la yu'minuna, hawataki kuamini, kwa maana hawataki kujifundisha taratibu za maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakayafanyia kazi, hawataki. Mtu leo anakula anavyotaka, anavaa anavyotaka, analala anavyotaka, anatembea anavyotaka, halali wala hatembei kama anavyotaka Mtume, au anafanya kama anavyofanya muimbaji wake anayempenda, au anavyofanya mchezaji wake wa mpira anavyofanya. Nywele atakata kama mchezaji wake wa mpira alivyokata, au muimbaji wake alivyokata, atafanya hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye utaratibu wake wa kukata nywele ameweka sampuli mbili tu, ama unyoe para au upunguze, lakini ukipunguza upunguze zote ziwe sawa. Akasema kata zote au acha zote. Sio unakata nusu hapa huku nyingine zimebakia, unakata nusu hapa huku nyingine zimebakia. Kata zote, acha zote. Anatokea mwimbaji akwambia a, kata hapa na hapa, hapa acha, na jina anakupa hicho chaitwa kidishi. Kwa hiyo achukua kidishi wajitwika hapa. Amekwambia muimbaji wako, kakwambia mchezaji wako wa mpira umpendaye, huwezi kumkosa. Alichokuelekeza na alichokifanya lazima na wewe umuige, maana wampenda sana. Na fulana uvae anayovaa yeye na nambari anayovaa yeye na jina lake yeye. Kisha unakwenda mpaka msikitini, unakwenda kumuonyesha hasa Allah ndani ya nyumba yake. Huyu mie ndiye mtu ambaye namfuata katika taratibu zangu za maisha. Halafu ati unakwenda kukaa unamfanyia Allah unafiki, unamwambia Allahu Akbar. Usikubali, usiseme maneno hayo, wewe mwongo. Sema tu fulani akbar, sema tu. Kama ni mwimbaji wako, kama ni mchezaji wako wa mpira, taja huyo. Hebu siku moja watu wakiweka fulana zao pale Amani, nawe chukua zako kaeke zilizoandikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar Siddiqi, Umar ibn al-Khattabi, Ali ibn Abi Talib, kaeke pale. Utazame atakuja mtu kununua hiyo timu hiyo, kaeke pale jezi zao. Watu watakwenda kununua jezi hizo za hao jamaa zetu. Kwa taratibu hizi mashetani wataendelea kuwa karibu na sisi na watatusumbua na tutakuwa hatuponi hata tukitibiwa. Hata tukitibiwa watatokea tu watu wa kukupumbaza pumbaza, manake tutakuwa na dua kubwa sana ya kuua majini. Aliyekwambia nani jini auliwa? Kwa hivyo nani kasema? Mwanatudanganywa eh? Tuko na dua kubwa sana, majini wote watakufa, wachawi watakimbia. Wanajisifu kwenye maredio huko, mnakwenda mnaibiwa basi. Hawana lolote, kusomea kwenyewe hawajui. Nasema hawajui kusomea masiara. Danganya danganya watu tu basi. Na watu wenyewe kwa kuwa ndio hawana wajualo na wanakubali kudanganywa. Hawana chochote wanachokijua. Hawajui uko kusomea, hawajui Qur'ani yenyewe, hawajui taratibu zenyewe. Lakini watu wakishapumbazwa kwenye redio hao brrrr, huku basi hatufanikiwi tena. Kwengine katokea mwingine huyu mkali zaidi brrrr, hivyo tu. Ta ukiona kushatumia miaka mitatu sasa, naona miaka mitatu sasa naona sipoi, utakuja kutuhangaisha hapa msikitini.
Kina maana sitaki kitu tena, nenda tu. Ya bani Adam, e mwanadamu wewe, la yaftinannakum shaitan, msikubali kugombanishwa na shaitani akakugombanisheni na Allah. Kama akhraja abawaikum, kama ambavyo alimgombanisha baba yenu akamgombanisha na Allah akatolewa janna. Yanzu anhuma libasahuma, aliwavua nguo zao, liyuriyahuma sawatihima, wakaonana zile nyuchi zao. Innahum yarakum, yeye anakuoneni, wakabiluhu, na mnakutana naye, min haithu la tarawunahu, nyinyi hamumuoni. Idha ja'alna inna ja'alna shayatin, na sisi tunamtengeneza huyu shetani, tunamweka auliaa, anakuwa msimamizi lilladhina la yu'minuna, kwa wale waliokuwa hawaamini, ndio shetani anakuwa msimamizi wao. Akimwambia nyoa nusu, ananyoa nusu. Katafute suruali ya kubana aliyovaa mwimbaji fulani, anakwenda anavaa. Katafute mkato fulani aliovaa, alokata mchezaji fulani wa mpira, anakata. Shetani anawatengeneza mazingira, anawavuta huko, na wao ndo wanaonekana watu wakubwa wenye thamani kubwa, na wanapewa nyenzo kubwa na mapesa mengi, ambao wanasababisha jamii yetu kuharibika, wanaosababisha mukame, wanaosababisha matatizo, wanaosababisha kila jambo linalotokea katika ardhi hii, wanasababisha waimbaji na wachezaji wa mpira kwa maasi ya hadharani wanayoyafanya, lakini ndo wanaonekana watu wakubwa wenye thamani kubwa. Kwa hiyo wanapendwa kweli kweli, mpaka watu wanatengeneza mazingira ya kuwafanya wao ndo wanawapangia taratibu za maisha na kuwaiga. Sawa, ndo lazama hili. Wa idha jaa aladhabu yaumu salihu watalihu, na adhabu ikija inaenea, mwema na mbaya tutaonana huko huko. Ndo lazama hili. Ikishakuwa sasa lazama kweli, wale wale viatu waliokuwa wanaonekana hawana maana ndo wanakuja kuitwa leteni istighfari. Sisi tulete istighfari, Sisi tutie hasho, tutie na matambara yetu, nyie muendelee kutoboa, sio? Toboeni tulimalize. Tusikubali shetani akapata nguvu kwetu sisi. Maisha yetu yawe ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumefundishwa kila kitu ndugu zangu, kila kitu tumefundishwa, hakuna kitu ambacho tumeachwa bure bure. Wa idha kana alkhalqu, na atakapokuwa yule kiumbe, la yudrikuna, hawana uwezo wa kudiriki, kullu mawjudi, kila chenye kuonekana, fa innahu la yajuzu, basi haifai, an yukiru ma thabata min umuri alghaibi, kukataa yale yaliyothibiti katika mambo ya ghaibu, walam yudrikuhu, ambayo wao hawakuweza kuyadiriki. Wasikubali kuyakataa. Usikatae jambo ambalo kwa kuwa tu wewe hukulidiriki ukalikataa, eti kwa kuwa hukulidiriki, sababu yako wewe umeshindwa kuliona. Kuna vitu vingi huvioni, lakini wewe unaamini kwamba vipo. Hakuna mtu anayeona akili yake, lakini kila mmoja ukimuuliza wewe una akili, atakwambia mimi ninayo akili. Iko wapi? Haioni. Hasa kama wewe unakataa kwa sababu hukioni kitu na unakukataa kwamba hakipo eti kwa sababu hukioni, pia kataa na kwamba wewe huna akili, kwa sababu akili yako huioni. Lakini ukiambiwa huna akili unakuwa mkali kweli kweli. Mimi sina akili, nina akili zangu mie. Una akili zako mbona huzioni? Hebu tutolee kwenye kiganja utuambie akili zangu mie hizi hapa. Ikiwa sharti yako wewe ya kukubali kitu mpaka ukione. Usikatae vitu ambavyo vimetajwa katika sheria pamoja na kwamba wewe huvioni. Tunafahamiana eh? Watuminu bil qadar khairihi wa sharrihi, pia kuamini qadar na kukubali khairi na shari, kile ambacho kitakufurahisha na kile ambacho kitakukera. Tunafahamiana eh? Ikitajwa khairi na shari, Sio kwamba kweli kuna na shari. Si shari. Vitu vyote ni nini? Kheri. Lakini inatajwa shari kwa sababu tu mwanadamu kuna vitu vingine vya mfurahisha na vitu vingine vya mchukiza. Kwa hiyo kile kinachokuchukiza wewe utakiona ni nini? Shari. Ndio maana inaitwa hivyo. Sijui mnanielewa hapo? Imeitwa shari binisbatil insi, kwa mnasaba tu wa mwanadamu. Ikitokezea mwanadamu amekatwa mkono wake, hii kwa mnasaba wa mwanadamu ni kheri ni shari? Ni shari. Lakini kwa mnasaba wa sheria ni nini? Kheri. Kwa hiyo kwa yule aliyekuwa ameielewa vizuri sheria, anamfata vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwake hakuna nini? Hakuna shari. Kwake vitu vyote kheri. Lakini kwa yule aliyekuwa hajaelewa, yeye ndo anaelewa kwamba kuna kheri na nini? Na shari. Lakini kwa Allah hakuna shari. Hakuna shari. Shari utaifanya wewe mwenyewe mwana Adamu, hiyo ndo shari, sio kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukienda ukiiba, hiyo ni shari yako mwenyewe. Nafahamiana? Ukimwona mtoto wa mwenzako ukamfanyia hasadi, hiyo ni shari yako we mwenyewe, ni shari yako wewe. Wa min shari hasidin idha hasada, wa min shari nafathati fil uqad, wa min shari ghasiqin idha waqab, wa min shari alwaswasi alkhannasi alladhi yuwaswisu fi suduri nnas minal jinnati wan nas. Allah hajajitaja yeye, Allah alete shari bwana. Tunaelewana? Au kuna aya yote anasema wa min shari Allah? Allah haleti shari. Shari tunatoa sisi. Allah kila anachotupa sisi ni kheri, itategemea msimamo wa aliyepata hicho kitu. Wa tu'minu bil qadari, kukubali kadari kwamba lijalotokea lolote lile, hilo jambo lilishakadiriwa likutokee. Utakaloliona zuri na utakaloliona baya. Maana wakati mwingine hilo utakaloliona zuri wewe, kumbe Allah yeye analiona baya. Nafahamiana? Si tunaona yale aya tumezisoma tu juzi tu hapa kwamba wako wale ambao walimwambia Allah, ukitupa sisi mali tutafanyaje? Tutatoa sadaka. Alipowapa bakhilubi, wamefanya ubaili wa kutoa. Sasa ile mali ni kheri ni shari? Naelewana sijui? Kama ambavyo leo matajiri zetu wamepewa na Allah, hawataki kutoa. Wao wenyewe wanajiona ndo wamepatia kheri. Hiyo sio kheri, ni shari tupu. Maana hutoi haki alizokuambia Allah utoe. Zaka hutoi. Unakuja ukitudanganya hapa siku mbili tatu, ukitupa bomba za biskuti, alafu amba tukuombe dua, hatukuombe chochote. Tutakuombea kama ile wanayomba malaika. Idha asbaha, kukicha asubuhi, jaala Allahu malakani, Allah aleta malaika wawili. Ahaduhuma, mmoja katika hao asema Allahumma, ewe Allah, a'ti munfikan khalafa, atakayetoa mpe badala. Mwingine asema Allahumma, ewe Allah, a'ti mumsikan talafa, atakayezuia muharibie. Sitaomba hizo hizo. Hawatoi, wanatudanganya danganya tu. 20,000 20, 5,000 5, zaka gani hiyo? 20,000 20. Wewe zaka yako ni bilioni 2 3, unakuja kutupa 20,000 20. Alikwambia nani? Taratibu ya zaka itolewi hivyo. Taratibu ya zaka unatakiwa utakao wapa zaka uwatoke umaskini. So unakuja hapa msikitini safu ya mbele tena na kamera imekaa hapo na kuchukua. Manake mwaka huu haukuwa mzuri huu, mwakani inshallah zitaongezeka, itakuwa 30,000 30. Nenda we. Hizo tutazichukua na upati kitu. Upati eh? Umeelewa? Upati kitu, una chochote unachokipata.
Katoa vo, mnamzulia mtu bwana katoa. Katoa nini? Wewe umemwona nani akafanya sunna, akaacha faradhi akalipwa sunna yake? Umemwona nani? Eti ati hapa sisi tunasubiri swala isha tuswali, si ndio? Halafu wewe unapiga rakaa zako mbili pale uenda zako. Ukiulizwa amesha swali? Kusha swali rakaa mbili she. Amina swali sunna tu. Eti zaka utoi, unatoa sadaka. Alikwambia nani ukatoe sadaka? Wengine hujenga misikiti wanatoa sadaka. Toa zaka kwanza. Acha kutujengea misikiti michafu. Unatuswalisha vyooni bwana. Misikiti michafu. Pesa chafu ndio unakuja unajenga msikiti. Halafu unajinasibu, hii ndo zaka yangu hii mwanangu. Niombe na dua, ndo zaka yangu. Nani alikwambia zaka yajengewa msikiti? Nani alikwambia? Watu hawajui. Watakiwa wajue kwamba zaka haijengewi msikiti wala zaka haitolewi 20,000 20. Kama zaka yako ni milioni 100, tafuta watu wawili wape wasimamie, hakikisha na wao mwakani wanatoa. Lakini unaona choyo, na nikiwapa hawa kesho kutwa watakuwa kama mie, itakuwa sasa vipi mambo hayo? Siku zote unataka utupe 1000 moja tuwe mbwa koko, tukikuona tukupigie magoti, huwezi kupata kitu Sheikh. Wa dalilun ala hadhihi al-arkan, dalili ya nguzo hizi sita ambazo tumezipita as-sita hizi, kaulihi ta'ala aliposema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina, mpaka mwisho. Tunaikumbuka kama tulivyoipita nyuma kule inshallah. Wa dalilu alqadar, na dalili ya qadari imekuja kauli ya Allah aliposema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kila kitu tumekiumba kwa mujibu wa utaratibu maalumu, tumeshakipangia utaratibu maalumu. Kilichobakia ni kufanyaje? Ni kutokea tu yale yote tuliyopanga yatokee kwake. Alqadar nambari moja nasema qadar bi fathi dali, kwa kuitia fataha de alqadar, dali taqdirullah, ni uwezo wa Allah Taala mtukufu, likainatin, kwa kauni yote dunia nzima. Hasbu ma sabaka ilmuhu, kwa vile ambavyo imetangulia elimu ya Allah kutangulia vitu vyote, vitu vyote vimetanguliwa na elimu ya Allah. Waktadhathu hikmatihi, na vile ilivyohukumu hikma yake. Allah subhanahu wa ta'ala kila anachokifanya amekifanya kwa nini? Kwa hikma yake, kwa mujibu wa utaratibu maalumu kwamba huyu nimfanyie hichi ndo utaratibu sahihi. Kwa hiyo Allah anapokufanyia jambo lolote lile, unatakiwa kukubali kwamba hili amenifanyia Allah kwa hikma yake, na hichi ndicho ambacho kinatakiwa nifanyiwe mimi na yeye. Kubali hivyo. Tunafahamiana eh? Hivi juzi kule Pemba kuna mtoto wa kakangu mmoja alikuwa anaoa. Wamechukua kahawa wamekwenda nazo harusini. Zile kahawa kule zikawa nyingi kweli kweli, ikabidi zile za kwao wao warudi nazo, maana hazikupata wanywaji. Wakati wa kurudi kahawa imemwagika, ikamwagikia yule mama hapa. Wewe umeona wapi kahawa ikarudi harusini? Kahawa hasa ikarudi harusini kwa wale wenyewe Pemba. Allah anafanya kwa hikma yake na anatoa hukumu ile kwa hikma yake, wala usilazimishe kujua kwamba kila atakachokifanya wewe uijue nini hikma yake. Usilazimishe. Si kila kitu utaweza kujua hikma ya Allah. Allah anaweza akatia homa ndani ya nyumba nzima, ikawa hakuna hata mmoja kati ya ndani ya nyumba ile awezai kumsaidia mwenziwe. Unaweza ukasema basi watu wote ndo waumwa, ndo homa gani hizi? Si Mungu mtupu, kwa maana Allah yeye hawezi kufanya hivyo.
Kila ambacho kimetokea basi hicho kimetolewa hukumu kwa hekima ya Allah. Chochote kinachokutokea Allah ameona hekima yake, hicho ndo kinakufaa wewe. Sasa usihuzunike, usilalamike, pokea, kubaliana nacho, kisha kitakachofuata ni kuomba dua bas. Ikitokea hekima yake nyingine, kadari yake nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala atakuondoshea. Anajua yeye vipi atakuondoshea. Wal imanu bil qadari, na kule kuamini ile qadari, yatadhamanu arba'ata umuri, inakusanya mambo manne. Awal, cha kwanza, al imanu, kukubali, bi anna Allah ta'ala alima bi kulli shay, Allah amejua kila kitu. Allah amejua kila kitu, ana elimu ya kila kitu, na elimu yake imetangulia kila kitu, jumlatan wa tafsilan. Anajua kiujumla jamala na kimoja kimoja, general and individual. Anajua elimu ya jumla jamala, kisha anajua na elimu ya kitu kimoja kimoja, tunavyovijua na tusivyovijua, tunavyoviona na tusivyoviona. Allah anajua elimu yake azlan wa abada, vya zamani na vyenye kutokea tokea. Ukianzisha wewe simu hii, Allah anaijua elimu yake zamani sana. Ukianzisha wewe ndege, Allah anajua elimu yake zamani sana. Hakuna kitu kitatokea Allah alichukua hana elimu nacho, na hakiji mpaka ile hekima yake itimie. Na kila kitu anakipeleka kwa zama zake kwa mujibu wa hekima yake. Babangu mimi hajui kama Allah atamfufua leo akatokea na mimi nikatokea akanikuta nayo hii, atanikimbia. Aweza akasema nishakuwa muumiani. Kule kwetu kuna jina hilo muumiani wanyonya damu. Anasema muumiani wanyonya damu wewe. Ana jioo kubwa. Hajui baba hii. Hajaiona. Kwa nini Allah hakuleta wakati ule? Kwa sababu hekima yake ilikuwa haijapelekea kufanya hivyo. Ameleta wakati huu, na kila zama ataleta kitu kilichokuwa chafanana na zama zile kwa mujibu wa hekima yake na maandiko aliyokubali yeye. Tusifikiri kwamba hivi vimekuja tu kwa bahati mbaya kama tunavyosema huko mitaani. Hivi vitu vimekuja kwa maksudi, kwa maksudi, na Allah ndo anajua hekima yake. Sisi tutajua tu baadhi vina faida, tunapata kuwasiliana, vina faida, unapata kusoma, vina faida, unapata kujua mambo tofauti tofauti tofauti. Unaweza kujisomea huko ndani chumbani kwako, ukatulia ukasoma kwa simu mpaka ukaelewa na ukatoka pale umepata elimu sawa sawa tu kwa simu. Sasa kama simu yako we ya kutazama mwenye mpeko tu na kutazama ligi ya ligi gani ile yaitwaje? Maana siku hizi ligi hazishi, kila siku ziko, kila siku ziko. Kwa vitu tulivyojulikana kwamba sisi tu wajinga tutafuatilia, basi kila siku ziko. Sasa hivi sijui iko ipi? Mwaijua, sema wajua wewe. Aijua huyu. Iko hiyo yaendelea huko. Sasa simu zetu zisiwe za kutazama YouTube mpira tu. Tusome kwenye simu humu, mna elimu kubwa. Ukiona hujui kuitumia, uliza wajuao wakufundishe. Sawaan kana dhalika Mimma yataalaku biafalihi, hivyo vitu sawa tu kama vinaambatana na vitendo vyake yeye mwenyewe Allah anavijua kwa elimu tokea zamani, au biafali ibadihi, au kama hivyo vitu vinafungamana na vitendo vya waja wake Allah anavijua tokea zamani. Allah anajua hivyo. Athani ya pili, al-imanu bi anna Allaha kataba dhalika fi lawhil mahfudh, ukubali kwamba Allah ameandika hayo lauhil mahfudh. Huko katika Baitul Izza wanasema, au wengine wanasema huko mbinguni wingu wa saba kuna ubao unaitwa Lauhil Mahfudhi, ubao uliohifadhiwa. Hapo ndio imeandikwa kila kitu. Hebu imagine ubao ukoje? Kila unachokijua wewe kipo hapo kimeandikwa, mpaka jina la mtoto atakayezaliwa wa mwisho katika dunia hii lipo limeandikwa. Sasa wale ambao huenda wakaoa, akisha kwenda kwa babu, manake babu nataka nioe, enda pima nyumba Uenda pima nyumba, uenda pima mtu. Haya, enda pima nyumba hivyo hivyo. Aambiwa mbona jina hili huwezi kulioa, itabidi abadilishwe jina huyu. Wewe unajidanganya, huna elimu. Unadanganya na wenzio, huna elimu. Kwa sababu hiyo elimu yako imetokea Lauhil Mahfudh, athari yake iko Lauhil Mahfudh, imeshaandikwa tayari hilo jina na athari yake na vitendo vyake na mambo yake yote yameandikwa Lauhil Mahfudh. Sasa wewe unakuja kubadilisha hapa duniani, ndoni tutamwita Mariamu. Kwa hiyo kwenye cheti cha ndoa andikwa Mariamu. Wewe unajidanganya, huyu ataitwa hivyo hivyo Mamboje, Lauhil Mahfudh alivyoitwa zamani na babake. Na athari zake na matatizo yake yanakuwa yapo pale pale. Kwa hiyo hata ukibadilisha jina bure tu unajidanganya. Wa fi hadhaini al-amraini, na katika mambo mawili haya, yakulu Allahu ta'ala, Allah anasema alam ta'lam anna Allaha, kwani hujui wewe kwamba Allah anajua ma fi samawati wal ardi, yaliyo mbinguni na ardhini. Inna dhalika fi kitabin, hayo yako kwenye maandiko. Inna dhalika ala Allahi yasir. Unaweza ukajiuliza kwamba basi yote hayo yameandikwa, basi hilo bao likoje, yametumika muda gani kuandika? Mepesi sana. Unasema inna Allah ala dhalika, inna dhalika ala Allah yasir. Hayo ni mepesi sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi Sahih Muslim, na imekuja riwaya nyingine katika Sahih Muslim, an Abdullah bin Amr bin al-As radhiallahu anhuma qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, namsikia Mtume asema kataba Allahu maqadira al-khalaiqi, Allah ameandika makadirio ya viumbe wote kabla an yakhluq, kabla hajawaumba, kabla an yakhlika samawati wal ard, kabla hajaumba mbingu na ardhi. Allah ameandika makadirio ya viumbe wote, ya vitu vyote. Allah kaandika makadirio yao kabla haijaumbwa mbingu na ardhi. Ina maana kama haijaumbwa mbingu na ardhi, Allah ameandika makadirio yao. Ina maana hapa kuna vitu vilikuwa vishafanya nini? Vishaumbwa tayari, lakini ardhi na mbingu ndo bado. Allah ameandika makadirio yao, kisha ndo akaumba mbingu na ardhi, akaleta na hivyo vitu vingine. Tena ameandika bi khamsi alfin sana, kwa miaka 50,000, bi khamsina alfin sana, kwa miaka 50,000. Sio miaka 50, miaka 50,000. Sasa wewe unaokuja kujidai sasa hivi, umekuja duniani sasa hivi tena ukajidai watu wote ukaona washamba. Hapa ukiangalia haya maelezo utajijua kwamba wewe ndo mshamba. Allah alishaandika makadirio miaka 50,000 kabla ya kuumba mbingu na nini na ardhi. Kashaandika makadirio yote. Kila mmoja atapita kwenye makadirio hayo ambayo Allah ameandika. Tuache hapo.
Tutakuja kuondokea tatu hiyo wiki inayokuja biidhnillahi tabaraka wa taala. Na hii darasa hii ni darasa muhimu sana ndugu zangu. Katika darasa muhimu, na hii nayo ni muhimu sana sana sana, fuatilia kwa makini sana, kwa sababu hapa katika sehemu ambayo wengi tunakwanga na kupotea ni sehemu hii ya qadar. Misimamo inakuja kuwa legelege, ama msimamo unakuja kuwa mkali, unakuwa huko sawa kwenye jambo hili. Kwa hiyo tujue kwamba ni sehemu ambayo inahitajika kila mmoja awe anajua kwa msimamo sahihi. Hizi nguzo sita hizi lazima uzijue kwa msimamo sahihi, kwa sababu usipozijua kwa msimamo sahihi, na ibada zako nyingine zote zitakuwa hazikubaliki kisheria, kwa sababu ni nguzo za tauhidi. Tunaelewana mashekhe? Naam, kuna mtu hajafahamu? Mwenye swali? Kama tumeelewa, basi inshallah twende tukayafanyie kazi kwa uzuri zaidi kama ambavyo tumeelewa. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salim, alhamdulillahi rabbil alamin.